Nikaenda nikachukua invitation card, nikamwandikia jina, nikampelekea.
Wewe bado anakutaka. Mimi usini invite.
Na unajua sasa umefanya hii kitu wife yangu hajui, sasa atajua. Najihesabu kama mimi nikimarry I was so innocent because every other thing was in my previous life.
Hey.
So after nimeokoka,
Clock it. The old is gone. Ah, bas.
after nimeokoka I became new. So nikakuwa nimezaliwa tena.
Mu break tu watu alafu nyinyi ndio wale mna break tu watu hapa nje alafu inafika mahali ati the old is
I love.
So I'm a very good man.
Yeah, a new creation.
I'm
Ah, no.
Yeah.
a very good man.
No, no.
Now I'm winning souls for Christ. Hakuna heart na break. Sahi nazimend.
Hallelujah.
Yeah, so what's up, what's up my people? This is Muna Muna, a man with one two name. Yeah, na kama kawaida, this is the Take On Podcast. Nimeinteract kidogo ndo niwaambie hii kitu sawa. So hii episode sikuwa ni upload by that. Nikaangalia shots za kamera venye zili mwenye tulikuwa tumeweka kwa kamera. I think tutatafuta another photographer. Kama ni photographer uko pale yenye una feel unaweza fanya hii kitu, just tuambie hapo kwa comment section. So hii podcast sikuwa ni upload hii episode, but nimekaa nikaisikiza nikafeel iko na content fulani, iko na concept fulani, as in conversation iko pale ndani, wewe mwenye uko pale unafaa uisikie. So kwa hii episode tu naomba niwie radhi kwa sababu shot zitakaa fiti, but conversation iko pale ni so powerful yenye wasee mnafaa msikie, sawa, kwamba sometimes salvation is not about kwenda heaven. Salvation ni kuishi kwa Christ ukiwa free na ukiwa ukijibamba. Yeah, so nilikuwa naendesha kwa chapia hiyo, so kwa tu tumeomba ni radhi tu, but next episode zitakuwa good and better, si ndio? See you, ndio hiyo movie yenyu.
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mreflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea mna. Ishafanyika.
Cheki ya Marekani hapa.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I don't. Wengine tulisoma shule.
Kinga watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Yeah, what's up my people? This is Muna Muna, a man with one two name, and welcome to the Take On Podcast. Leo niko na Franco. Franco uko aje?
Tuko Tekun.
Tuko Take On na tuko Church Police.
Shazoea church police.
Kidogo anze kusumbua.
Shazoea church police.
Uko fiti lakini?
Niko fiti, nashukuru kabisa.
Karibu. Masi, uko fiti?
Mhm. Niko poa.
Jitambulishe.
Umeniita Masi, okay.
Okay.
Hello. Naitwa Masi, vile amesema, but vile mabeshte zangu wamenizoea naitwa Beshte. Yeah, juu mi ni beshte ya kila mtu. Beshte yako, hata wewe mwenye una watch mi ni beshte yako, niite kwako. Mufanyanga house evangelism. Yeah.
Oh, nimeshindwa niite kwako tena. Wacha nikwambie, house evangelism huitwi, unaenda.
Yeah.
Yeah, umesema
By that mimi mnaweza niita kwako.
please.
Huyu Masi namtrust.
To all ladies.
Yes, exactly. Child of God.
Masi namtrust.
Sasa kwani mimi mbona usini trust?
Ni ngumu.
Si tunaenda kufanya tu evangelism. To all ladies, I'm free. Nakuanga free lini?
So unaona ati ladies,
Unaona yeye ladies.
Si
evangelism ni hata watu wazee.
mi niko specific kwa marriage.
Hata familia. Basi wewe tafuta.
You can't advise what you don't know.
Basi wewe tafuta. Si ati uitwe.
Sasa niko ile place yenye niko specific.
Wewe unataka mtu.
Si ati nataka mtu, na try ku preach hiyo side ya marriage. Ukinotice sahii wasichana wengi wako
Hai. Evangelism iko sawa. Hiyo na support.
Anaenda kiharibu.
Hiyo na support huyu yake. Yake ni kama amechoka kukaa single.
By the way, acha niulize, kuna incident fulani imehappen. So kuna boy fulani aliachana na mtu wake. Sawa. Alafu mtu wake amemuadd. Huyo dem mwenye alimuacha ameadd huyu boy kwa WhatsApp group ya burial ya social.
Walai.
Dem, shosho yake amekufa.
Dem
Akaadd ex.
ex wake kwa ile WhatsApp group burial. Wewe ingekuwa wewe
Inategemea venye tuliachana. Unajua kuna kuachana ya mutual consent.
kama
Enyewe mi na wewe naona ni kama hatupelekani, hakuna haja tukue maadui, wacha tuendelee kuwa marafiki, tunawachana.
Lakini mimi na feel
Lakini kuna kuachana ingine mbaya.
kwani kuna kuachana mzuri na mbaya tofauti ni gani?
Kuna kuachana mzuri. Unajua kuachana mzuri tumeachana bila ubaya. Enyewe mi na wewe, mi nimeona life yangu imechukua another direction na sioni kama tunaweza tembea njia moja. Tubaki tu warafiki, wewe uishi yako, mi niishi yangu.
Ai.
Hiyo tumeachana mzuri.
Hizo siziamini na nyinyi. Ati tu hakunanga cha kuachana mzuri.
Kuna kuachana mzuri.
No. Hakuna.
Mi venye nilikuwa born again, niliachana mzuri na mde mwenye nilikuwa na yeye.
Mbona uachane naye?
Venye uliokoka.
Juu nilienda nikamwambiaje mi nimeokoka. Na feel life yangu that I need to concentrate na salvation sahi. So mambo ya relationship juu ya zile vitu tunafanya, mambo ya kissing, nini, staki. Mimi na Christ ni hapa na tukawachana.
Mm. Okay.
For real, that was way back in 2014.
So mkawachana ati kwa sababu umeokoka.
Na bado tukakuwa mabeste. But yeye alipata courage ya ama heart yake iliheal, aliweza kuniongelesha after kitu kama one year. But mi sikuwa na shida. Unaona?
Wait. After mwachana akakuongelesha for 1 year.
After alikaa one
After one year.
After one
year kama aniongeleshi. So aliniongelesha after one year.
Hiyo nini kali.
Na bado alikuja hadi kwa wedding yangu.
Wow.
Haki ya Mungu na dawa. Mimi nijikute mimi ati niko kwa wedding ex wangu. Wallahi naharibu.
So unaona tuliachana cha uzuri.
Hakuna cha uzuri, no.
Hatukuachana cha ubaya. Tuliachana cha uzuri. So
Sa huo unamaanisha ex wako wa kitambo sahii akakuinvite kwa harusi yake utaenda kuharibu
Ndaharibu.
kwa nini?
while you are already dating?
Ya, hata ndaharibu.
Hiyo inaonyesha nini, Franco? Hujahil?
Hakuna cha kuila hapa,
Eh.
Uja move on.
no.
Inua tu mkono object.
Mbona ni invite? First of all, mbona ni invite? Hiyo ni kunidharau.
Sijakudharau.
No.
In fact, mi nilipost, akaona nimepost.
Eh, okay.
Akaniuliza uko na wedding na hata huwezi ni invite. Nikaenda nikachukua invitation card, nikamwandikia jina, nikampelekea.
Wewe bado anakutaka. Mimi usini invite.
Na unajua sasa umefanya hii kitu wife yangu hajui, sasa atajua.
Atasema ule ule alikuwa anashinda.
Sasa atajua sasa. Lakini alirudi nayo.
Na alikuja na zawadi?
Alirudi nayo.
Alikuja nao akarudi nao.
Why?
Because alikuwa hakuwa anaamini. I saw her. So nilimuona pale nyuma, saa ile watu wanapeana zawadi, alikuwa pale analia. Like ni ukweli umeenda. Scenario kama hiyo, but akarudi na zawadi. So hiyo ndo kuachana yangu ya uzuri because sahii ako na familia, kuna watoi, so na kuna kuachana ya ubaya. So mi hata akiniadd kwa group ya nini, ndachanga tu.
Mi siwezi changa, haki ya Mungu.
Ndachanga tu.
Siwezi. As long as tumewachana ni hivyo tu.
Eh,
Unajua kuna different people.
Ati tunachanga we ni inalingana, by the way pia italingana tuliwachanaje.
Hebu nikuulize kwenyu wewe ni?
Mimi second born.
Na second born unaonaga hii roho ya nini ya wewe ni
third born.
mko wangapi?
Wanne.
Unajua unaweza sema second born na kumbe hakuna mtoto mwingine after wewe.
Hiyo ndo last born.
Hebu sema.
Eh.
Tuko wanne.
Oh.
Wanne ama watano.
Ama watano, uko sure.
Baba ni nini? Baba ni waya.
Wenye tunajua tu.
Alitembea kidogo.
Baba ni waya.
As in wenye tunajua tuko watano. Wenye najua.
Si tuko 5 kwetu. Mi ni second na bado ni first.
Mbona ende second na bado ni first?
First kwa wavulana.
Si hadi mimi ni first kwa wavulana.
Oh.
But second overall I'm second because kuna sizi yangu alafu mimi.
Hii ufala, we ni second born tu, we ni second born. Sasa tena ati we ni first born kwa wavulana, ni hiyo ndo nini?
Mi ni first born kwa wavulana.
We ni second born, we ni second born tu.
Mi ni first born kwa wavulana, so ma second born hatunaga hiyo mambo mingi. Si tunakuwaga watu Hiyo unashindwa wewe ni kama ulizaliwa second born bahati mbaya. Hiyo ni tabia last born.
Wallahi. Ati ku get crush wedding. Anyway.
But vitu zingine pia tunaangalia tu. Mimi ni hadi tu.
Kitu mbaya ni unaona kuachana mbaya ni kama gani? Huku niambia. Tumekuwa tuna date, then all of a sudden na find out uko na wedding. Huku ni show. Sasa hiyo sasa ndio inaitwa bumburusha. Unaona hiyo jikoni mahali wanapika chakula na kuja na mchanga.
Unaniita hapo.
So unaharibu once and for all.
Nitamwaga mchanga huko. Keki tunatembelea juu.
Uko na plans? Inakaa umefikiria?
Inakaa ni kama kuna mtu
Kama huku hiyo ni kama huku niambia.
Eh. Mm.
Kama huku niambia.
ustukie tu ko.
Ati nastukia tu pap. Ama tu ushaolewa huko kwa wenyewe. Na wangoja tu. Ile saa mko wawili.
Umesema revenge is the Lord's but you are his vessel.
Na watime tu nyinyi.
Eh, sorry.
But pia mi wezi nifanyia mbaya na nikuache. Ushaiachwa?
Hapana, sasa hapo kwa kuachwa mimi sijaiwachwa.
Hujai? Ne.
Mm.
Walai.
Na mtu.
Mm.
Unajua labda unaweza kuumachwa.
Ah, relax. I've been there. It's rahisi. It's rahisi.
Walai.
Mm.
Ya kiaje, unajua kwanza wanaume wengi nimekuja kugundua style yao ya kuacha mtu ni kughost. Ushaona mtu anakughost tu, ha reply text zako, online anaweka status, ukireply, ukicomment kwa status haongei, simu zako hashiki, nothing, totally nothing.
Mm. Mm.
Yani anakughost tu hivyo, yani mnaamka asubuhi, jana mlikuwa mnaongea like ile mpango wetu itaenda hivi, alafu all of a sudden,
Bye bye. Umenyamaza.
do you know hiyo by the way inaweza ua mtu.
Okay, inaweza ua mtu.
Okay, si kuua ya kudedi ati
Yeah. Ati aje.
umededi sasa, ati sasa uamuke, ati sasa ni ngumu ikuue hiyo design. But kuna venye inakumaliza. Like haujui nini imefanyika.
Inakumaliza morale.
Yeah.
Unaona? Kuacha nayo vizuri ni ile umeambiwa.
Yeah, uko na closure umesema.
Mi yenyewe vibe yako naona yenyewe juu watu huboeka. Naweza kuwa na wewe alafu nisikie vibe yako sasa imechange.
Kuna venye
Mi sidai. Wacha tu nijitoe, hakuna haja. Hakuna haja ni force. Huwaga fiti by the way kuambia mtu.
inakaa hizi vitu umefanya.
Nimefanya fanya kadhaa.
Uko na past.
Nimefanya fanya kadhaa. Lakini watu wote wenye tumekuwa nao kwa saa hii naweza kuambia sisi maadui.
Nyinyi ni mabeste.
Mmoja tu ndo nadhani hatuongei.
Juu ya?
Si hiyo kughost.
Wow.
Master.
Wow.
Kumbe tuko na master hapa na hatujui, eh?
Moja tu. But mimi najihesabu kama mimi nikimarry I was so innocent. Because every other thing was in my previous life. So after nimeokoka,
Clock it. The old is gone. Ah, bas.
after nimeokoka I became new. So nikakuwa nimezaliwa tena.
Mu break tu watu alafu nyinyi ndio wale mna break tu watu hapa nje alafu inafika mahali ati the old is
I love.
So I'm a very good man.
Yeah, a new creation.
I'm
Ah, no.
Yeah.
a very good man.
No, no.
Now I'm winning souls for Christ. Hakuna heart na break. Sahi nazimend.
Hallelujah. Hiyo inafaa kwa intro yako everywhere by the way. Wa niko I'm impressed. Mm.
Hiyo ujinga yenye mna break watu alafu ati imefika mahali mmeokoka so mna
Unajua nao whatever we were doing haikukuaga ati kitu tunataka kufanya. We were being driven to do it.
Eh.
We were being driven to do it.
Mm.
But now the moment it is no longer I that liveth, it is Christ that liveth in me.
Hallelujah.
Now things zina change.
Mm.
Ai, okay.
Preach.
So
Unajua uzuri Franco ni nikienda hiyo mkondo yako, hata Biblia inasema vitu za Mungu zinakanga ufala kwa mtu aelewi. So unaona sorry. Unaona Muna
Okay, mimi ni fala. Okay.
I'm sorry.
Hey, hey. We?
Hata sikuwa niseme hivyo, ni mdomo ime. Unaona Muna elewi na si kwa ubaya, tunakuelewa. Inakanga ufala by the way.
Ah, ah. Sawa.
Tuna
Ni sawa. Okay. Like
Lakini pia huyu ukikaa na yeye ndo unajua hapa kwa kamera anajifanyaga mtu mwingine ati hata hajui vitu. Munati anakaa hivi mpaka unaona huyu kijana kwa kamera hajawahi hata atokangi nje,
Ni innocent. Until
hajui anything outside mlango yao hivi. Muna hajui
until
until ukae na yeye. Mi nikimjua, podcast yetu ya kwanza Muna aliniita, tulikuwa tunafanya kuhusu, ilikuwa end times.
tulikuwa tunaongelea kwenda hii end times.
End times. Nikajua we nimepatana na mtu mmoja kwa hii maisha ana value the end.
Walai.
So unajua ukipata mtu ana value the end, huwa ana treat the present very cautiously.
Iko delicate sana.
Vitu anafanya hata steps zake ni anazipima fiti, anajua hii na hii na hii, until tulikaa na Muna sasa tumejuana.
Ukashangaa wa?
Nikashindwa kwani kumbe ilikuwa tu kazi. Kumbe end times ilikuwa tu kazi.
Ah, ni content. Wow. Alienda akafanya deep dive.
Si ati ana value sana hiyo end times.
Oh, wow. Na kuna mtu aliconvert from that podcast akasema, you know what?
Beda kuna watu waliokokanga through that podcast.
Oh,
Wengi sana.
By the way, unajua kuna watu wakisikia hiyo mambo ya end times wanastuka sana.
Inakuanga tricky sana.
yeah.
Tunafai tukam tuiongelee tena siku ingine.
Tunafaa tuongelele hiyo facts.
Najua hii generation ya wanaitwanga boomers, hiyo ndo kitu waliokokea. Hawakuokoka ati kwa sababu wanapenda Yesu, walishtuliwa.
Hao watu wazee. Okay, boomer.
Hao wazee, yeah, walishtuliwa into salvation.
Oh.
But uwaga mi sionagi kaa uwaga right. Wacha mtu amake decision.
Yeah.
By the
Usifanye kitu out of fear. Ati nilikuwa kwanza nasikiaga mapasta wengine wana wakuhubiri kwa matri wanapenda sana gari za kwenda Rongai.
Juu ni mbali.
Ndo ukipita Lang'ata
Anaonyesha.
unaona wale
Wow.
wale walikuwa kama wewe,
Wow. Wow.
wale walikuwa kama wewe, na ubiri na wasikii. Ona sahii wako wapi? So ndo nistuke guy.
Yeah.
Unaona? So I'm saved because of fear of death. Ati nikikufa nitaenda wapi?
Kurai.
Unacheki? Huko kwingine hatujui. Hatujui. By the way, mimi nasemaga wacha mtu akuwe saved because ameona mi yenyewe sasa hii sasa mi napenda Christ.
Kwa Christ ni kufiti.
I want to change my ways.
Yeah.
Simple. Juu kama mimi niliokokaga hiyo design ya kutishiwa,
Kutishiwa ukiambiwa.
nikiambiwa sifiki Disemba, utadedi wewe. Disemba ufiki.
Ilipangwa wa
Na sasa ni around June. Nikaona niko na mwezi 6.
usipookoka sahi.
So niliokokaga hiyo design ya fear.
Okay, kuna story fulani nishaisikia mahali. Hata mi nishaipata, nishaikuwa kwa hiyo situation. There's a time nishaienda. Nilikuwa na struggle walai. Sikuwa na any. Nilikuwa as in nateseka.
Struggle aje kupumua ama una struggle nini? Oh.
Kifedha.
Sina. Mfuko nikitoa hivi ukinifanya hivi tu.
Hakuna kitu.
Hakuna. Nikaambiwa sijui ni roho za umaskini zinanifuata. Nikapelekwa kwa pasta fulani, wa pasta niambie. Na mimi nikiangalia huyu pasta. Okay, simdharau ama sisemi kitu mbaya.
Si hata mambo ya kumdharau. Unajua kuna pastor unaweza angalia uone wewe uko sawa kumshinda.
Sasa ilikuanga hivyo.
Pastor uko sawa kumshinda juu pastor shati yake imeraruka mara 3.
Bas.
Na naona umaskini kwako.
Na naona ananiambia venye niko na roho ya umaskini inanifuata.
Kala ya shingo ya shati na huku chini haifanani.
Kola imeraruka.
Hey.
Kiatu
Usiseme.
Wow.
Ushajipata kwa hiyo challenge?
Nishajipata. Nishajipata.
Na ukaenda ukaombewa?
Aje?
Mimi nilikataa.
Sasa utaombewaje na mtu wako na shida kukushinda?
Hey. Mi kwanza juu ilikuwanga ninaenda kwake. Unaona? Naenda kwake kuchukua, usicheke, ni serious.
But watu wako hapa nje watusaidie.
Si kwa ubaya.
Nisiseme ati naweza si okay, but mi sioni kama ina make sense.
Hadi mimi. Nika uende unaenda kwa mganga unapata mganga anateseka kushinda.
Hata kusaidia aje?
Hata kusaidiaje?
Okay.
Tayari anaishi kwa single room.
Ati single nyumba ya matope.
Na wewe unataka kuomoka.
Ati kuomoka ule haki. Mi saa zingine naangalianga watu wengine nachoka.
Hiyo mambo ya mganga ajigangi mi sijai amini. Kama huwezi jisaidia utanisaidiaje?
Mm.
Unaona before hata mapasta before niombee, wewe unaweza ongea na God. Unaona? Achange situation yako. Kama God unaweza ongea na God achange situation yangu, then unaweza ongea na yeye achange situation yako.
Mi nikikuja nione ukiniambia mi yenyewe God nilikuwaga kwa sick bed, God akanitoa. Na mi wewe uko kwa sick bed, mi pia nakuombea pia akutoe.
Toe.
So unaona yeye yenyewe hii ina make
Bas, unaona?
Mm.
sense. So hakuna venye ndakuja uniombee mambo yangu ifunguke na yako yenyewe haijafunguka.
Ni kama mmeadmitiwa kwa OC ward moja, alafu kuna pastor amekaa hapo kando yako, ako mbaya, but anakwambia heal in Jesus name.
Juala nishaisikia story ingine ya majamaa wanapiga maglasi maglasi maglasi. Alafu mwenye anapiga sana, huyu alikuwa amekuja kupiga ya stress.
Mm.
Ameachwa labda ni heartbreak nini, anawacha nikapiga. Alafu anapata mtu kwa club anapiga ile serious, meza imejaa.
Serious.
Na akamwambia, my friend, the only solution I can give you is Jesus. Give your life to Jesus. So huyu jamaa ako design, mbona wewe hujagive?
We bas. We.
Unaona? It's a very good thing. Hiyo evangelism anafanya very good. Lakini sasa mtu anaangalia hiyo situation anashindwa, huyu Yesu kama unaona anaweza nisaidia, mbona wewe hakusaidii?
For real. Alafu kuna hao mapasta wengine. Kuna pasta fulani, unaona kuna pasta anaweza kuambia ati akipreach unasikia hadi anakupa example. Church nilikuanga, kuna team nilikuwa natembea, God akakuja kanibariki, niko na apartment pale, unaona, niko na gari, ndio hii gari yangu hapa nje. Na kama uamini unaweza uliza Pastor A ama Bishop B. Kuna mwingine anakutumanga kwa watu wenye wanajua huwezi fika. Ati kama uamini unaweza uliza Nicodemus. Tukaeni tu serious lakini.
Inakuwaga hiyo saa inakuwaga hyped. Sa preaching, unajua kuna mtu anakuwaga hyped.
Mm.
So anaweza kupatia reference aone venye mmekaa hata msemi amen.
Na ukipreach hiyo bila msee kusema amen, kuna uchungu fulani mnasikiana.
Si uchungu, but mtu anafeelingi ni kama people are not taking in the word that you are giving to them.
Oh.
Unaona? Hawako receptive. Yani hao watu kwani hawachukui?
Oh.
Ndio maana wengine wanasema amen.
Anaforce.
Sema amen. Amen nafaa kuwa ya kucharge up the preacher ama the speaker.
Oh.
But kuna wale magenerals wamefika to a place whereby hawa need your amen. We useme amen usiseme, yeye atahubiri. Sisi upcoming speakers ndio unapataga ama preachers ndio tuko na ile kitu ya watu wasiposema amen na feel ni kama hujawa bless. But sasa ule yeye museme musiseme, yeye ameleta word, ashafanya kenye
Ya atafanya.
Amesema na ni hivyo.
amefanya, arudi huko akule vizuri, atulie.
Na ameenda. Wala.
Ya mimi ndafika huko.
Si ndio huyo evangelist umuulize.
Hadi mimi ni evangelist. Mbona mnanitoa hapo?
Ah, ni venye wewe hujasema, wewe umesema unataka mtu. Wewe umesema
Amedandia.
Sijasema nataka mtu.
Umesema unataka ladies.
unataka mtu. Unataka ladies wa nini marriage.
Yeah.
Sasa wewe hiyo si evangelism, hiyo ni nini inaitwangaje?
Yeah, hiyo ni the spirit of Solomon.
Ama wacha tumpatie hii basi.
Ntafuta concubines.
Wacha tukuhurumie. Wacha tukuhurumie basi, hiyo ni guidance and counseling.
Hey.
Yeah.
Evangelism ndio hii.
Ni sawa basi. So guys, imekuwa true sana. Kwa wale wenye wamekuwa kitu support, wale wenye wamekuwa kiwatch, thanks sana for watching. Yeah, this is Muna Muna. I think hivyo ndo tumemaliza. Mko na kitu ya mwisho kusema?
Yeah, Jesus is Lord. Okoka. Si mambo na kwenda mbinguni, kuna raha. Kwa Yesu kuna raha, by the way.
Wait. Wait, umesema si mambo ya kwenda mbinguni.
Yeah. Kuokoka haikuangi ndio uende mbinguni. Unaokokanga kwa sababu unapenda Yesu.
Kama ni kuokoka ni kwenda mbinguni, tungekuwa tunaokoka alafu tuna dedi.
Okay.
Yeah. Goal si mbinguni, by the way.
Ndio nasemaje, kama salvation ingekuwa ni kwenda heaven, tungekuwa tunaokoka. Ukishaokoka, the moment ume accept Christ,
Una
Na didi.
umededi, umeenda. So salvation si ati I'm getting saved so that I can make heaven.
Yeah.
Sawa, kuna hiyo kitu, lakini salvation is more than that. Living a free life, freedom.
Yeah.
Nimekuelewa, nimekupata. Uko na kitu ya mwisho kusema before tumalize?
Ah, ndio hiyo tu nadandia hiyo ya evangelist.
Yeah. Tumefunga hivyo.
Nadandia hiyo ya Masi.
Yeah guys, venye tu mmesikia. Yeah, so kuokoka si kwenda mbinguni tu peke yake, ni kuishi free kwa hii life, ukijua mali hata kesho ni kizima naishia wapi.
Yeah.
Unaona? Ni kujua na kupenda Christ. Juu at the end of the day, yeye ndio alituleta kwa hii world. Unaona? Na without him, without Christ, life ni ngumu walai.
Taband.
Life ni ngumu.
Life ni ngumu, si uongo. Wengine wetu tunatesekanga, si ati juu unataka kuteseka, ni juu hujakubali Christ kwa life yako. Ndio. So evangelism, my evangelist. Kwa tu hii episode, naomba mkiangalia kamera yetu ni gani? Yeah, muangalie hiyo kamera, mlead watu into salvation prayers.
Oh, leo nini podcast imekuwa.
Wow.
Nimesema tu. Wacheni tulead watu juu leo nikaa tumepreach kitu fulani.
By the way, kwa wale watu wanijui, mimi naitwa Franco, Franco ameokoka na I'm born again.
No.
Jesus is my friend.
Yeah.
Juu mtu anaweza ona hairstyle aone huyu
Bedha pia
hakunaga hairstyle ya magaidi na hakunaga
baidha si uongo. Mbinguni.
hairstyle ya heaven. Juu kwa baa kuna watu wana kipara.
Amevaa suti.
Na mpiga suti.
Kwa baa kuna watu wamepiga suti na amenyonga.
By the way, unajua kuna time nishai kaziwa kupreach kwa sababu ati nimevaa ragged.
Kwa nini?
Ati hiyo sio nguo ya kusimama kwa madhabahu.
By the way, hata kuna statement hii mwaka ikianza ili trend. Walisema hii mwaka naye 2026 wacheni tuishi. Advice mingi tuache. Kila mtu ni mara yake ya kuanza kuishi.
True.
So mambo ya kushinda umeambia watu protect your image, sijui nini. Unajua, wacha niseme hii without fear of contradiction. Wacha niseme hii, when you choose to kuchagua mtu kama your role model, hiyo ni shauri yako.
Yeah.
Wewe umechagua ule, hiyo ni shauri yako. Ule mtu ako na maisha yake. Anyone that ana live life yake because people are watching ama nini, huwaga very hard because now you are not you.
Sana.
So mi naweza ambia tu watu live you. Wachana mambo ati I'm living because wewe unajua ni watu wangapi wananiangalia, wanakuangalia kwa nini?
So can I say something? I think nimekuwa for the past 3 years nimekuwa hiyo design, niko kwa life, naishi life nikiangalia venye wala sana niangaliaje, wala wase nataka nikuwe. Lakini kuna kitu imekuja ilikam ika happen, nikawacha job. Tangu niwache job, as in sijui, but na feel sahii naishi ile life yenyewe.
Ningefaa kuishi. Juu si sahii siangalia ati unajua nikiwa pale nilikuanga ni place ni Christian nini nini, so uko design lazima ukae hii design nini nini. Lakini after kutoka nikajua we kumbe si lazima ni kuwe ati najifanya ati niko siku hizi naishi tu venye niko.
Wacha tu lead watu kwa salvation because naona hiyo ni kama topic ingine mzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Tutaka kuiongelelea by the way.
Tutakaa tutaiongelelea. Hiyo ni topic ingine tu on its own.
Mm-hmm. Yeah.
Very amazing.
Yeah.
So
Lead wasee kwa Christ kwanza. Ni nani ndo anawalead?
si ungeachia evangelist
Evangelist.
Oh,
juu yeye ndo
Okay, lead wasee
nilikuwa hadi niko
anaenda kwa nyumba za watu.
lead wasee alafu atuombe, alafu atuombe.
Okay. Kama kawaida, before tufanye hiyo yote, kitu tunajuanga ni you have to accept, hakunanga mtu anakulazimisha.
Willing.
Amen.
Yeah, it's willingly. Hakuna mtu atakwambia ati, oh, beshte okoka sahii ama kesho, vile Franco ametuambia.
Hallelujah.
It's for you. For people like me, wenye tuligrow in church, most of us tuna straying. Mi nilitoka vibaya sana. I was in the streets. And then I found God for myself. Si ule God wa dadi ama wa mami z wangu.
Hadi mimi sasa niko hapa.
Yeah, ukianza kujua for yourself, it becomes something different. So, nimeambiwa ni lead watu into salvation, in a prayer of salvation. Uzuri ya digital ni hata nikiomba saa hii inaweza onekana 10 years mtu aokoke.
Yeah.
And we are grateful for that.
Maybe hata mtoto wako ataiona okoke nayo.
Yeah, atasema, mami, you know
Yeah.
Kabisa.
what? Yeah, so let's do this. Ndio, let's pray. Dear Heavenly Father, we come before you today for the souls that are watching, that are listening, that have decided to seek you, to know you personally. Na tunaomba that even as they hear my voice, that they understand that this is a vow that they have taken to live a life of salvation, a life that is righteous. And if you're listening to me right now, repeat these words after me. Dear Lord, I come before you today. I agree and I accept that I am a sinner, and I ask you to wash me with your blood, render me white as snow, and I pray that moving forward, I will live a life that pleases you.
And accept that I'm a sinner. And I ask you to wash me with your blood and I white as snow. And I pray.
I believe that you died on the cross, ukafufuka, and you came onto earth just for my sake. And may I live a life that inaonekana that yes, God is in my life. And it is in Jesus' name we pray, trusting and believing. Amen.
Amen.
Yeah.
Amen.
Wow, asante.
Amen.
Naona mpiga picha yangu hadi nikaa naokoka leo. Hadi amekelea juu. Unaona ile mwanzo anaikanga hapo juu. Yeah. So thanks sana for coming on, guys.
Yeah. Mm-hmm.
Imekuwa true sana.
Thank you.
Yeah. Alafu guys, ukinotice hatuko kwa, tuko kwa channel ingine sahi. Tuko kwa under MTV 254 Studios. So make sure unaingia pale una subscribe, si ndio? Alafu pia tuko na Church Police Podcast.
Yeah.
Church Police Podcast tutaitaga hapo. Tutaitaga hapo mtaiona.
Hii yenye tuna collaborate nayo.
Yeah.
Yeah, so au bado tuko na hii channel nyingine inaitwaje?
Tutaitaga hapo.
Life ni Life.
Real Life Unfiltered.
Real Life Unfiltered. Make sure unaenda make sure kuna podcast kali kali hapo. Kuna Church Police Podcast, kuna hapa MTV Studios, tuko na The Take On Podcast, alafu bado tuko na Real Life Unfiltered Podcast, si ndio?
Mm-hmm.
Then huwezi boeka wiki mzima, si ndio?
Yeah.
Yeah, wacheni tusukume hii kitu. Injili ibambe. Adios.
Bye.
Mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kaa ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Mungu. Ishafanyika.
Cheki ya
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, ingine tulisoma shule.
Yeah, watu wabaya wanaishingi sana.
Juu hata Mungu hawataki wanaenda.